Light skin shorty point na kidoti. She don't mind if I mess with some of her shorties. To serve God, he gon' use me as a lesson. I'm not denying it, I see there's an attraction.
Mr. DJ DJ leo cheza tu nyimbo za Mina Masela. Hey.
Mimi naitwa Mbunda BM, karibu katika MwananchiExtra, dozi kubwa ya burudani. Bwana, leo niko na moja kati ya watu ambao wanapatikana katika ukoo wa Simba, Platnumz Diamond Simba. Tuna Mkude Simba, tuna Mido Simba, leo tuko na Brian Simba Uncle.
Yeah.
Inakuwaje mzee wangu?
Kama dawa kama kawa mzee.
Bwana, karibu sana MwananchiExtra.
Shukran sana.
Moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana sana sasa hivi ni tattoo yako ya Believe in God ambayo ipo katika usawa wa kifua.
Yeah.
Na katika ile tattoo pia kuna msanii Diamond Platnumz pia naye anayo, ikiwa inaonekana vile vile, tofauti yake ni kwamba haina tu mikono ile chini.
Yeah.
Nini siri ya ile tattoo?
Actually ile tattoo ilikuwa nimechorwa kwa nani, kwa maana ya kufanya kwenye video ya single yangu mpya ya Zaza. Na tulichora matattoo kama uliona, ilikuwa ni mwili mzima, ilikuwa ni just a visual effect.
Mengi sana.
Kwa kuwa ilikuwa ni changamoto ya muda, tulitafuta idea za haraka haraka nyingi ambazo tungeweza kupata. Kama umenotice tuliweka tu clues kadhaa, kwa mfano crown, na tukajaribu kufanya vitu vingi ni neutral sana ili visipishane na watu wengi. Ndio maana ukuona either alama ya msalaba au nini, kitu kama hicho.
Okay.
Kwa hiyo zote hizo Believe in God, actually wewe ndio unanisanua, sikujua kwamba Mondi anayo pia hapo hapo.
Okay. Sawa. Lakini kupitia ukurasa wako, tuseme mtandao wako wa YouTube, umekuwa na tabia ya kutoa video alafu ndo unakuja audio.
Yeah. Ndio.
Ambapo ni kinyume na wasanii wengine ambavyo wanafanya. Wengi wao wanaanzaga kutoa audio alafu wanakuja na video.
Yeah.
Kwa nini umeamua kufanya katika mfumo huo?
Unajua sasa hivi tupo kwenye dunia ambayo kitu kinachoenda zaidi sio tu cha kusikiliza, lakini watu wakiweza kuona pia ndo kinaruka zaidi. Kwa hiyo tukipremiere na YouTube, kazi yake kubwa ni kupeleka videos sana sana. Watu wana platform nyingi sana za kuweza kusikiza audio. Kwa hiyo tunatoa video kuipa kipaumbele zaidi ya kustream kuliko audio. Lakini audio baadaye tunaiongeza ili ukamilishe ile package, ili watu ambao wanapata shida labda kustream video kwa quality nzuri waweze kusikiza audio, au ambao wana streaming platform nyingine.
Sawa, kuna mikwaju miwili ikiwepo Shake It pamoja na Temptation.
Yeah.
Mule ndani kuna mwana mmoja anaitwa One Pablo kama sikosei.
Yes, only one Pablo.
Only One Pablo. Kwa nini umemtumia mtu mmoja kwenye ngoma mbili?
Pablo bwana ni mtu ambaye mimi namkubali sana kwenye uwezo wake wa kuimba. Kama umesikiza chorus ya Temptation na umesikiza chorus ya Shake It, ni execution ya kipekee sana. Kuna waimbaji wengi wakali, lakini ni wachache sana wangeweza kufanya kile ambacho Pablo amefanya kwenye ngoma zile. Hiyo ni moja. Pili, unajua tulikuwa wakati tunatengeneza hii album au wakati tunatengeneza zile ngoma ambazo zimetoka kama single, tulikuwa tumeji lock in. Unajua studio ni inahusu zaidi kemia kuliko kitu chochote kingine. Kwa hiyo Pablo ni mtu ambaye alikuwepo mara nyingi wakati tunajaribu kufikiria ideas, alikuwa anatusaidia na harmonies, kwa sababu mimi ni rapper na sio mwimbaji mzuri. Kwa hiyo sehemu nyingi ambazo zilikuwa zinahitaji execution ya harmony, Pablo alikuwa anafanya, na ndo tulitoka na product hizo.
Sawa, wimbi kubwa la wasanii sasa hivi ni hip hop, ni album ambayo pia na wewe una album yako inaitwa Uncle inakuja.
Yeah.
Kuna nini ambacho kinafanya sasa hivi yani kila msanii anatoa album ama sio album anatoa EP, yani tunatoa ngoma za mafungu mafungu kwa staili hiyo? Kwa nini sasa hivi imekuja kipindi cha hivi karibuni?
Unajua kwanza mimi ningependa kusema kwamba as far as mimi Brian Simba Uncle Guni is concerned, mimi nimeanza kutoa mixtape kuanzia 2016. Yaani sio kitu kipya kwangu. Mimi kwa sababu nimetumia njia sana ya mtandaoni na naamini sana katika kuwapa mashabiki range ya vitu vya kusikiliza. Pili, unajua album inakuwa ni kama ni kipackage kimoja, either kiidea, wengine wanapenda kuweka kama story, wengine wanaziita tu playlist. Kila mtu ana packaging yake. Kwa hiyo unatakiwa ukisikiliza mziki ule unakuweka kwenye feeling moja au kwenye vibe moja ambayo unataka uisikie. Kwa wasanii wengine nadhani mwamko wa kutoa album kubwa ni kwa sababu ya mziki unavyoenda sasa hivi. Kwa muda mrefu sana tulikuwa tunategemea traditional media, na tulikuwa tuna njia rahisi ya kupigwa traditional media ni kuwapa ngoma moja moja, singles, kwamba ikienda ikifika success fulani unatoa nyingine. Lakini sasa hivi tunaingia dunia ya kidijitali ambayo Kila shabiki anataka akae na mziki wake hapa kwenye simu. Na mziki sasa hivi hauishi muda kama zamani. Siku tatu tu au wiki moja tu tayari kuna ngoma ambayo hukudhani itatokea, imetokea, imeipiku ile ambayo wiki iliyopita mlikuwa mnaona hamna ngoma kama hii.
Nikukatishe kidogo. Kwa hiyo hapo inaweza kuwa ndio hiyo sababu ya watu wanasema sasa hivi wasanii wanatoa bubblegum music. Yaani kwamba ngoma zinafatana au ngoma hazina ubora kukaa muda mrefu.
Ubora wa kukaa kwa ngoma is up to mashabiki. Umeshanisoma. Au maisha ya ngoma kuishi, of course kuna factor nyingi, lakini eventually ni up to mashabiki wanaishi nao kwa style gani. Lakini generally sasa hivi consumption ya mambo mtandaoni, attention za watu ni fupi, ngoma iwe kali, ngoma iwe sio kali. Of course kuna watu bado wanasikiliza ngoma ambazo tunaziita classics kwa sababu ni classics, zimeishi kuzidi ule muda ambao zilitegemeka zitaishi.
Ndio.
Lakini sio ngoma hizo pekee tu ambazo zinasikilizika. Vibe kila siku zinabadilika, mziki unabadilika kwa kasi kubwa sana. Kwa watu nadhani wasanii kutoa ngoma nyingi zaidi ni kwa sababu ya kucatch up na trend ya mziki sasa hivi, kusoma mchezo na kujaribu kuadapt.
Tuongelee kuhusu mziki kwa ujumla wake. Kumekuwa na tabia ambayo inafanyika na wasanii kwa wasanii wengi sana kuchukua mziki unao trend nchi zingine kuja kuimba kibongobongo. Mfano, tulianza na ule mziki ya Kinigeria tukaja tukaipiga kwetu. Lakini sasa hivi tunapiga amapiano za South Africa tunazipiga kwa lugha yetu. Tunahisi inaharibu mziki wetu.
Man, sijui. Kwa sababu kama nilivyosema, unajua dunia sasa hivi inaingia kidijitali na ni kijiji kabisa. Kwa hiyo watu wanazisikiza hizi ngoma sana. Kwa hiyo watu wa Tanzania au wasanii wale wanaofanya vile, nadhani labda ni kwa sababu ya kuweza kushikilia what's trending, na hiyo pia ni strategy zao. Lakini throughout ni kwamba tu sasa hivi muziki wa Kiafrika ndio umeshika chati, lakini throughout history watu wanageza sana muziki ya nje, foreign music, wanakuwa inspired na foreign music au wanageza. Kwa mfano pia unaweza kusema hivyo kuhusu muziki wa trap ambao wa marapa wengi wameuiga. Boom kubaa zenyewe hizi ni kitu ambacho tumetohoa kutoka huko. Kwa hiyo nadhani ni kwamba tu sasa hivi tunaona ni hao kwa sababu ni majirani zetu na tuna muziki unaenda kwao, kwa hiyo sisi tunajaribu kuadapt ili ku catch up na sisi.
Okay, sawa. Tulianza na mixtape, baadaye tukaja EP, this time around tumekuja na album.
Yeah.
Mapokezi ya mixtape iliyopita pamoja na EP yalikuwaje?
Man, mapokezi yalikuwa ni makubwa kuliko nilivyodhania. Actually nilivyotoa Masaki Theory 2016, mimi nilichukua muda kuitengeneza, lakini hiyo ni kwa mapenzi yangu ya muziki na kwa watu wa timu yangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Tulikubaliana kuweza kuchukua muda ili tutoe product kali. Lakini hata wakati naitoa sikutegemea sana kwamba itakuwa kubwa kama ilivyokuwa. Nakumbuka siku ambayo tulitakiwa kutoka ndo siku ambayo tulikuwa tunajaribu kumalizia cover. Tulivyomalizia na kuipost mtandaoni kupitia tovuti ya SoundCloud, I say hapo hapo kitu kikaanza kutembea. Kikatembea, watu wengi sana walicomment, watu wa media, watu wa entertainment industry, wadau tofauti tofauti wa muziki. Kwa hiyo ilikuwa ni mapokezi makubwa kuliko nilivyotegemea, hasa kwa kijana mdogo wa enzi zile. Nilivyotoa EP ya Dar es Salaam ambayo ilikuwa ni EP shirikishi ya marapa wengi sana ambao wanachana. Hii ilikuwa ni 2017. Pia ilikuwa na mapokezi makubwa sana. Ilikuwa na mapokezi makubwa kwa sababu unajua muda huo nadhani gap ya mziki wa hip hop, pure hip hop ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nadhani tulijazia sana ile space ambayo ilikuwa ni empty, na watu walipokea mziki vizuri sana, iliweza kutusaidia wengi kuwa na career individual baada ya hapo. Kwa mfano watu kama Max Cortez ambaye sasa hivi ni rapper mkubwa, amefanya kazi na hadi kina Cassidy. Ametokea huko. Kuna watu kama Fresh Like na watu wengine mbalimbali, hata wakazi na One The Incredible walisupport sana hizo kazi na pia walishiriki. Nilipotoa solo EP yangu ya Uncle Guni, hiyo ni 2020 Januari tarehe 4. Mapokezi yake yalikuwa ni makubwa mno. Actually tulikuwa tunafanya views angalau 1000 Audiomack kila siku kwa miezi zaidi ya mitatu. Ilinisaidia kuweza kupata interviews, iliweza kunisaidia kupata endorsement na kampuni kubwa za simu hizi. Kwa mapokezi mimi nadhani ya kila kazi yangu yalikuwa ni makubwa sana.
Tunahisi mapokezi yao ndio ambayo tunatarajia katika albamu hii ambayo inakuja.
Man, mi nahisi haya yatakuwa kubwa kuliko, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi, kwanza muda ninao full time, tofauti na hizi EP nyingine ambazo nilikuwa nazifanya part time nikiwa likizo au nini, ndio maana zikawa zinachukua muda sana. Hii ni album ambayo tulijifungia na kukaa around siku 10. Tukatoka pale tuna mikwaju zaidi ya 17. Actually ndio ilibidi tupunguze ili kuweza kutrim iwe album around ngoma 12 fulani hivi. But ndio maana naamini mapokezi yatakuwa makubwa, kwa sababu passion hiyo ya kufanya muziki bado ipo, ni kubwa. Mashabiki wanavyopokea hizi single ni mapokezi makubwa sana, videos ni kali, quality ya muziki umeongezeka, na kama ulivyosema earlier hapa kwamba tushaanza kupata mapokezi hadi huko duniani kwingine, tumepata mapokezi nchi nyingine, tumepata mapokezi media nyingine kubwa sana kama MTV Base na kadhalika.
Yeah, tutazungumzia kuhusu swala zima la MTV Base. Yaani kuna wana wananiambia bwana Brian kwa sababu ni Mnyamwezi kutokea huko huko bwana SA bwana imekuwa rahisi bwana kupigwa bwana. Ngoma zake sio kali wala nini. Tunamjibu vipi huyu mtu?
Mi nahisi hao ni watu waliochoka kufikiria njia ya kufanya wao itokee, kwa wanatafuta tu sababu za kuweza kukubali kwamba kwa nini wao wafanye. Hizi ni harakati kama harakati nyingine. Mimi sio msanii wa kwanza kuweza kufika MTV Base, lakini as I said, hiyo ni harakati. Shout out to management yangu ya Africa Network Entertainment, imesaidia sana kupush hiyo kazi, na kazi nyingine nyingi tunategemea zitafika huko.
African Network Entertainment ndio management ambayo anakusimamia sasa hivi.
Ndio hiyo.
Mwanzo wakati tunaambiwa kwamba kuna msanii kutokea Mdee Music anakuja anaitwa Brian Simba, tulitegemea utafika mbali sana kwa sababu Mdee tulikuwa tunamuona Vanessa, tulikuwa tunamuona yuko mbali sana.
Yeah.
Lakini haikuwa hivyo kama vile ambavyo tulikuwa tunatarajia sisi. Nini kilitokea?
Actually wakati mimi nipo signed under Sister V, nilikuwa bado ni mwanafunzi, na ni jambo ambalo tulizungumzia sana, na aliamua kubeba hilo jukumu, ambacho ni kitu ambacho watu wengi wasingeweza. Aliamua kubeba hilo jukumu. Hiyo ni moja. Na pili, kuna mambo mengi sana ambayo nimejifunza na nimeweza kuachieve kupitia label ya Mdee Music. Kwanza, nimeweza kufanya kutua sana. Experience yangu kubwa sana ya live performance imetoka kwa wakati ule muda ambao nipo Mdee Music. Nimeweza kutua mikoa zaidi ya 5 au 6 huku. Nimetua Dodoma, Arusha, Mwanza, Mtwara, Dar es Salaam, nimetua hadi Nairobi huko. Kwa hiyo imeniongezea confidence ya kuperform. Pia nimejifunza na nimeweza kunetwork na sehemu hizo zote nilizotembelea. Hiyo ni moja. Pili, ngoma zilienda sana. Ngoma zimepigwa Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa, Nigeria, Ghana, Marekani, Canada. Kote huko ni ngoma zimetembea wakati nipo chini ya Mdee Music. Kwa hiyo sidhani kwamba ni sahihi sana kusema kwamba sikuweza kufika huko ambapo nimefika. Of course kila mtu ana dream kubwa na labda hatukuweza kutimiza 100% tulivyopanga, lakini ni gap kubwa sana kuanzia nilipokuwepo na nilipofika sasa hivi.
Sawa, sasa hivi ni African Network Entertainment ndio ambao wanakusimamia.
Yeah.
Nini plans?
Plans ni nyingi. Cha kwanza kabisa ni hii album inayokuja. Album inabeba jina la Uncle, ni LP yangu ya kwanza. LP maana yake ni long playlist. Tofauti ya LP na EP ni urefu wa kazi. Nilikuwa naongea na brother Izo the other day, akaniambia kwamba tofauti kubwa ni muda ambao inatumika kusikiliza hiyo kazi. Ikishapita nusu saa basi, yani huko haupo tena kwenye EP, ushaingia kwenye LP. Kwa sababu ikishapita nusu saa hapo unaangalia kuanzia ngoma 10 na kuendelea. Kwa hiyo mimi nakuja na LP ina ngoma 12, inabeba jina la Uncle. So far tumetoa ngoma kama Uncle ni intro, tumetoa ngoma kama Zaza, tumetoa ngoma kama Temptation, tumetoa ngoma kama Shake It. Hizi ni ngoma zote ambazo I think ukisikiliza kwa pamoja zinakupa vidokezo ya flavor ya kitofauti ambayo ipo kwenye hii album. Ni beats ni tofauti kabisa, lyrics ni tofauti kabisa. Hata Shake It ambayo nimechana kwa Kiswahili kwa wimbo kwa nafasi sehemu kubwa ya mziki bado ina flavor ya kitofauti sana sana sana.
Kuna wanao pia ambao wanasema kwamba Brian ana unyamwezi mwingi sana wanaofanya. Kuna baadhi ya mashabiki kama anawaacha hivi kushoto.
Yeah. Man, unajua huwezi kufanya kila kitu kwa kila mtu. Unafanya the best of what unaweza kufanya wewe, na watu wanaokipenda watakuja kwako, watakielewa. Unajua ukifanya kitu kwa ajili ya kuwafanya watu wafurahi au kuwakamu watu, Wakipata kitu kingine cha kuwafurahisha zaidi, kile ambacho wewe umewafanyia wao pia watakiona si kitu, na utabaki unafanya kitu ambacho upendi kwa watu ambao wa appreciate kabisa. Lakini kwa approach hii ninayoichukua mimi, kwanza nafanya music ambayo napenda, kwa hiyo inani keep passionate muda wote. Ushansoma. I'm not playing the game ili kuweza ku, unajua. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho mimi naangalia kwenye muziki wangu.
Sawa. Hii album inatoka hivi karibuni, si ndio? Na tayari umekwisha achia baadhi ya mikwaju ambayo inapatikana mule. Kwa nini tusikilize album yako na sio album nyingine?
Mi siwezi kusema msisikize album nyingine, lakini mi ninachoweza kuambia ni kwamba Uncle ni experience ambayo haijawahi kutokea. Hata mimi kwa kazi ambazo nimefanya na zimepata mapokezi makubwa na mazuri, hii ni kubwa na nzuri kuliko.
Wewe mwenyewe unaitamani album yako.
Mwenyewe naitamani, mwenyewe nikisikiliza yani nasema jamani, hawa watu wakija kusikia hili jambo itakuwa ni noma sana.
Production ya audio nani ambaye amesimamia kwenye album?
Production ya audio hii ni team ya Ane tumeshughulikia sana. Kwenye mixing and mastering amefanya Mona Gangster. Kuna beats kutoka kwa producers kama Black Beats. Initially au kipande kikubwa sana tumefanya na Black, lakini pia kuna beats za watu kama Dre na kadhalika.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tumeongea vitu vingi eh? Vitu vingi sana kuhusiana na album, kuhusiana na EP na vitu vingine kama hivyo. Nadhani neno la mwisho kwa mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi wakati tunaelekea ukingoni.
Mimi sinaangalia kule. Sasa mashabiki zangu bwana, mmesikia taarifa nzuri, mambo mazuri ambayo Uncle ameandaa. Unatufollow ukitaka kujua nini kinaendelea, ukitaka kupata merchandise kama hizi hapa, naona mambo haya yote yanapatikana ukinifollow Twitter, Instagram, Snapchat, TikTok, ukiandika Brian Simba underscore unanipata kote, na mtaweza kukeep up na mambo ninayofanya, mnaweza kukeep up na ngoma zangu, mnaweza kukeep up na information zozote, interviews kama hizi kali.
Kwenye mwezi.
So stay tuned, man.
Sawa. Hii ni Mwananchi Extra, lakini tunapomalizia maana huwa tuna jambo letu tunalifanya linaitwa kipi ni kipi. Tunakuwa na maswali mawili. Tunakuwa na swali moja ambalo kuna maneno mawili unatuambia tofauti yake. Natamani nijue tofauti kati ya kushuka na kuteremka ni nini?
Kushuka na kuteremka. Nadhani hilo nalo zito. Kwa haraka haraka ningefikiria kuteremka ina sijui. Mimi natumia yote yote.
Kwa hamna tofauti yani au wakati gani unashuka, wakati gani unateremka?
Labda niseme nadhani ninavyoiona kichwani ina make sense, lakini natafuta maneno ya kujaribu kuelezea hiyo tofauti. Sipati. Kushuka nadhani sio lazima iwe ni process ya ni tendo la huyo anayeshushwa. Ushansoma. Wakati kuteremka ni action ya yule mwenyewe anayetaka kushuka. Kama ina make sense hiyo.
Sawa, mimi naitwa Mbunda Bia, mimi ni Mwananchi Extra, nyuma ya kamera Chief Bwela, sound kila kitu ameshughulikia Innocent Mashauri.
Unatakiwa useme hivyo kama mara 6 haraka haraka yani.
Itabidi nianze tena. Sawa, mpaka wakati ujao, asante. Niko na Brian Simba, Uncle.